Na Mungu unaulizwa, unataka nikufanyie nini? Hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Sema, hebu Malkia, hebu niambie una shida gani? Unataka nikupe nini? Hata nusu ya ufalme. Ukiwa na Mungu, ukiendekeza dhambi ndio unakosa kibali, unakosa utukufu, unakosa mvuto, unakosa tija, unakuwa hauna maana, unakuwa kama hoe ha he hi ho hu hu. Hauelewi. Yaani unakuwa na maisha ambayo hayaeleweki. Inaweza kwa sababu umetoa nafasi kwenye dhambi. Ni kitu kibaya ambacho kinatesa watu na watu hawajui. Kutengwa mbali na Mungu. Bwana asifiwe sana. Jambo la nne, madhara ya dhambi. Namba 4, namalizia. Ambie jirani yako, mchungaji anamalizia. Madhara ya nne ni madhara ya dhambi kwenye uzao wako na hatima yako. Uzao wako na hatima. Labda nielezee hatima kidogo. Hatima ni lile kusudi ambalo Mungu amekuitia hapa duniani. Kipo kitu ambacho Mungu alikuumba ili uje ukikamilishe hapa duniani. Huwa kinavurugwa na dhambi. Unakosa direction. Unakosa uelekeo kwenye maisha. Unakuwa uko busy unaelekea Lindi na Mtwara, wakati Mungu alikuumba uelekee Mwanza. Na wewe uko speed, unaona kama unafanikiwa, lakini uko speed unaelekea wapi? Mwanza. Yohana Mbatizaji alikuja duniani ili aitangaze njia ya Bwana, nyoosheni mapito yake. Sauti ya mtu aliaye nyikani, kila bonde lijazwe, kila mlima usawazishwe, kila njia iliyopotoka inyooshwe, kwa sababu Bwana anafanyaje? Anakuja. Na maisha yake alitakiwa aishi nyikani, ale panzi ni nani, nzige na asali, na avae ngozi za wanyama. Ndivyo kusudi lake lilivyomtaka. Anakuwa na amani na utulivu akikaa mwituni kama Bwana alivyofanya, alivyomkusudia. Na maandiko yanasema katika uzao wa wanawake hakuna mtu mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji. Ingawa wa mwisho katika ufalme wangu, Yesu anasema atakuwa mkuu kuliko yeye. Maanake Yohana alikaa katika kusudi la Mungu na akalitimiliza, na alikuwa na amani mbinguni, anaonekana ni mkuu. Lakini angeweza akaenda kugombea uwenyekiti wa serikali za mtaa na akapata, kama kuna serikali ya mtaa kule Yerusalemu, sijui wapi, Galilaya, Judea, akapata, akawa ni mtu maarufu, lakini nje na kusudi la nani? La Mungu. Mmoja kati ya vitu dhambi inafanya ni mtu kutoka katika reli ya maisha yake. Mmoja kati ya utulivu kwenye maisha nimekuja kugundua ni ukijua kile kitu Mungu amekuitia na ukakaa katika kukifanya, kuna utukufu mwingi, kuna ile hali ya kuridhika na amani isiyokuwa ya kawaida ambayo fedha haiwezi kukupa. Kujua Mungu ameniita kuwa nani na nikakaa katika kile kitu Mungu ameniitia, utaona maana yake maisha yalivyo raha. Fikiri ile treni linaloburutika katika reli limetoka, liko kwenye lami, wanalikokota. Maisha ni magumu kiasi gani? Lakini likiwa kwenye reli linakuwa laini tu, linaenda. Watu wengi wanaishi maisha ambayo sio yao, hawajui kabisa kwamba yeye ni nani na mbingu zilikusudia awe nani. Inakuwa ni matokeo ya upofu wa dhambi. Dhambi inamtoa mtu kwenye reli, inafisha hatima, inanyonga hatima za watu dhambi. Na kule kunyongwa kwa hatima kwa sababu ya dhambi kunapelekea madhara mpaka kwa watoto. Angalia kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ya 7. Unakumbuka kuna siku niliwahi kusomea Zaburi ya 107 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Unakumbuka? Hawa watu walikuwa ni watu wa Mungu kwa kusudi la Mungu, lakini mara nyingi wamemkosea Mungu, wakatoka kwenye reli, wakapigwa, maisha yakawa magumu, wakamlilia Mungu akawaokoa, wakatoka tena kwenye reli, wakapigwa, wakamlilia Mungu akawarudisha wapi?
Zaburi ya 107 mstari wa kwanza mpaka wa 20 unaelezea swala la hatima na namna ambavyo dhambi inaweza ikavuruga hatima ya mtu, ikamtoa mtu katika kile kitu ambacho Mungu amekusudia. Lakini nataka uone kitabu cha Yoshua sura ya 7 namna ambavyo uovu unaweza ukaathiri, dhambi inaweza ikaathiri maisha ya mtu na kizazi chake. Yoshua sura ya 7, tutasoma maandiko mengi kidogo na nina uhuru wa kufanya kwa sababu tuko ndani ya muda. Angalia mstari wa kwanza. Nataka ufuatilie kwa makini habari hii. Tutaishia tutakapoishia. Naweza nikawa naruka ruka. Mstari wa saba, mstari wa kwanza, Yoshua 7:1, maandiko yanasema, lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 tu, 2,000 au 3,000, wakaupige Ai. Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Watu hao ni wachache tu. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye materemko, mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Yoshua akararua mavazi yake, mstari wa 6, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua akasema, Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hao mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Ilikuwa ni kitu kibaya sana Israeli kukimbia vita. Ni matukano, ni kitu ambacho watu watalia na kurarua nguo. Ilikuwa haiwezekani kwa sababu ya vitu alivyomuona Mungu anawashindia. Mstari wa 9. Ngoja niruke. Mstari wa 10. Twende mstari wa 10. Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam wamelivunja agano langu nililoagiza, naam wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kutia na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Mstari wa 16. Basi Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, akawasogeza Israeli kabila kwa kabila. Kabila ya Yuda ikatwaliwa, akaisogeza jamaa za Yuda, akaitoa jamaa ya Wazera, akaisogeza jamaa ya Wazera mtu kwa mtu. Zabdi akatwaliwa, akasogeza watu wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera na wa kabila la Yuda akatwaliwa. Yoshua akamwambia no. Mstari wa 18, akawasogeza watu wa nyumba yake mmoja mmoja na Akani. Aliposogeza watu wa nyumba ya Zabdi, mstari wa 19 unasema akawasogeza watu wa nyumba yake mmoja mmoja na Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda akatwaliwa. Alikuwa anafanya nini? Baada ya Mungu kusema kwamba kuna dhambi, wana wa Israeli wamefanya dhambi, hakuwaambia ni nani amefanya dhambi. Ikabidi waende wafanye msako kiroho. Katika kabila za 12 wakachagua Yuda. Katika Yuda wakachagua ukoo fulani. Katika huo ukoo wakachagua familia fulani. Katika hiyo familia wakabaki na Akani. Unanielewa vizuri? Yoshua akamwambia Akani, mstari wa 19, mwanangu nakusihi mtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa ulilotenda, usinifiche. Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Akajieleza pale. Aliiba moja kati ya vitu vitakatifu, na Israeli ilikuwa taifa takatifu. Mmoja akifanya dhambi, taifa linapigwa. Dhambi inaingia katika taifa zima.
Na ili dhambi hiyo itoke, inabidi yeye atoke na watu wa nyumba yake wote. Kwa hiyo walipomchagua akatengwa,